Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe amri kuu mbili tu ambazo hizi ukizifata na kupa uhakika Mungu atakutimizia kila kitu. Watu wengi hapa duniani tunajikuta tunawekwa mbali na Mungu lakini bila kujua. Lakini sheria ni simple tu, mbili tu ambazo zina msingi na zinamiliki kitu chochote hapa duniani. Kwa hiyo hii ndo connection yako na Mungu. Hii ndo connection yako na ukuu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 37 mpaka 40, Yesu anakwambia, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Kukumbe sheria ya Mungu kwenye maisha yako ni hizi mbili tu. Nataka nikuulize mtu wa Mungu unayenisikiliza, ni mara ngapi hizi sheria umeziweka kwenye moyo wako? Maandiko yanasema kwamba ukitafakari njia zake, ukafata sheria yake, ukaiandika kwenye moyo wako, ukaiandika kwenye kibao cha kipawa cha uso wako, nataka kukupa uhakika kwamba Mungu atakuwa na wewe siku zote za maisha yako. Nataka nikwambie kwamba njia pekee ya kumpenda Mungu ni kuanza kufata sheria zake. Sheria ya Mungu ipo kwenye maandiko matakatifu. Ukianza kusoma maandiko, ukianza kuyafatisha maandiko, ukianza kusamehe, ukianza kuachilia, ukianza kuwapenda maadui zako, ukianza kuishi maisha ya kuwasaidia watoto yatima na wajane, ukianza kujitoa kwa kazi ya Mungu na Injili, na kupa uhakika Mungu ataanza kufungua malango yako. Ni mara nyingi umeteseka, ni mara nyingi umekosa mwelekeo, ni mara nyingi umeishi maisha yasiyojua kwamba kama upo kwenye upande wa Mungu au la. Lakini leo anza kumpenda Mungu. Lakini sheria ya pili anakuambia mpende jirani yako kama nafsi yako. Ni mara ngapi umeacha kumwombea mabaya ndugu yako? Ni mara ngapi umeacha kumwombea mabaya adui yako? Ni mara ngapi umemsamehe na kumwachilia adui yako? Ni mara ngapi unamnenea maneno ya baraka mtu anayekuudhi? Watu wengi hapa duniani huwa tunakasumba kwamba tunapokuwa tumefanyiwa vibaya tunataka tulipe jino kwa jino, lakini hiyo ilikuwa ni agano la kale na lilishapita zamani. Sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa neema na baraka na imani. Lazima tujue kwamba ulimwengu wa sheria ulishaondoka. Sheria inasema mtu akitenda hili ataishi kwa hilo, lakini neema ya imani nakwambia kwamba yote tumesamehewa maovu, sasa ni viumbe vipya katika Kristo. Leo nataka nikwambie, ukianza kuwaombea maadui zako, ukianza kuwaombea wanaokulaani, ukianza kuishi maisha ya upendo, ukianza kuishi maisha ya matumaini, ukianza kuishi maisha ya imani ya kuhamisha mlima bila kuogopa lolote, chochote kile kinachokuogopa kitaanza kukimbia, chochote kilichokuwa kinakutesa kitaanza kuteseka chenyewe. Maisha yako hapa duniani, huna haki ya kuanza kupambana na kuwahukumu wanadamu. Mungu atakupigania nawe utakaa kimya. Mungu atakushindia nawe utakaa kimya. Mungu atakuinua nawe utakaa kimya. Usizitegemea akili zako mwenyewe. Anza kumwamini Mungu, anza kumwamini Roho Mtakatifu, anza kutembea katika njia ya Yesu Kristo, na kupa uhakika atayanyosha mapito yako. Sheria hii ikikaa moyoni mwako, sheria hii ikitembea kwenye ubongo wako, sheria hii ikiwa ndo ya kutafakari usiku na mchana, na kupa uhakika maisha yako yataanza kubadilika, maisha yako yataanza kupanda viwango, maisha yako yataanza kuwa ya tofauti hapa duniani. Hujaumbika kwa namna yote kushindwa, ila kutofata sheria za Mungu kutakufanya ushindwe. Leo pokea roho ya kustawi na kuipokea sheria ya Bwana, ukaitafakari usiku na mchana, ukafanane na mti uliopandwa karibu na chemichemi ya maji, ili kila ugeukapo ukafanikiwa na kustawi kwa jina la Yesu Kristo, kama inavyosema Zaburi ya kwanza. Maisha yako nataka Mungu mwamini kwanza, alafu mengine yote yatakuandama usiku na mchana. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.